Karibuni katika makala hii ambayo ina mada kuu mbili. Mada ya kwanza ni kuhusu ajenda ya No Reform No Election ya Chadema, na mada ya pili ni jinsi chama tawala CCM kilivyopokea mabadiliko yaliyojiri ndani ya Chadema. Lakini kabla ya kuingia katika mada hizo, niwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, unaweza kusubscribe na pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa upate taarifa. Vile vile, licha ya habari hizi za siasa, channel hii pia inajihusisha na habari za intelijensia, habari za kitaifa na kimataifa, chambuzi, matukio, lakini pia kutakuwa na kozi za bure hapa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya kusema hayo, nielekee kwenye hizi mada mbili. Tuanze na hii mada ya CCM, jinsi walivyopokea mabadiliko yaliyotokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama nilivyoeleza awali, chama hicho kikuu cha upinzani kilihitimisha mchakato wa uchaguzi mkuu katika ngazi mbalimbali na hatimaye katika ngazi ya taifa ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa taifa wa chama hicho, na baada ya kumshinda mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chadema kwa miaka 20. Mapokeo ya CCM kuhusiana na mabadiliko yaliyojiri ndani ya Chadema yanaweza kuelezewa kwa neno moja kwamba kuna ishara za ku-panic, na matukio angalau mawili yanaashiria hiyo panic iliyowakumba CCM, na kuna la tatu ambalo nitaliongelea muda mfupi ujao. Katika tukio la kwanza ni mara baada ya kuteuliwa, kupitishwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM mpya huyo, mzee Stephen Wassira aliongelea kuhusu swala la maridhiano, na wakati anaongelea haya ilikuwa bado Chadema haijapata mwenyekiti mpya, lakini ilikuwa inaashiria kwamba katika uongozi wake pengine focus moja itakuwa ni nini kinachoendelea ndani ya Chadema. Na mara nyingi CCM siasa zao ziko hivyo, kuangalia wapinzani wanafanya kitu gani, na hilo si kosa, kwa sababu chama cha siasa kinatakiwa kufanya kazi katika mazingira ya namna hiyo. Lakini baada ya Chadema kupata uongozi wake mpya, yayumkinika kusema kwamba ajenda kuu ya mzee Wassira tangu aingie katika nafasi hiyo mpya ya makamu mwenyekiti wa CCM taifa imekuwa ni Chadema, and hususan hili swala la no reform no election, ambalo maana yake ni kwamba kama hakutokuwa na mabadiliko katika sheria hususan za uchaguzi, basi Chadema haitoshiriki katika uchaguzi mkuu ujao ambao unatarajiwa kufanyika hapo Oktoba. Na lugha anayotumia mzee Wassira sio ya kiungwana sana, kwa sababu katika baadhi ya kauli zake anasema kwamba ni lazima yani kama anajenga picha kama ni lazima Chadema washiriki katika uchaguzi kwa upande mmoja, lakini pili kwamba hiyo ajenda ya Chadema ya kwamba kunahitajika mabadiliko katika sheria za uchaguzi sio halali. Sasa hauhitaji kuwa mjuzi sana wa siasa kutambua kwamba Chadema hawahitaji ruhusa ya CCM kuwa na msimamo wao wa kisiasa. Lengo la Chadema kama chama cha upinzani ni kuitoa CCM madarakani. Kwa hiyo haihitaji ruhusa ya CCM katika kufanya hivyo. Na kimsingi, kama tutakavyoongea muda mfupi ujao, hoja hii ya Chadema kuhusu umuhimu wa mabadiliko katika sheria za uchaguzi sio tu ina mantiki, lakini ni halali, kwa sababu kama wengi wanaofuatilia sheria za uchaguzi, lakini pia chaguzi mbalimbali zinazofanyika, kuna kasoro nyingi sana kiasi kwamba maana nzima ya uchaguzi inakuwa haipo. Tunakumbuka mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na mitaa, kulikuwa na kitu ambacho baadaye kilikuja kuitwa uchafuzi, kwa sababu ilikuwa ni vurugu mechi. Kulikuwa na ukandamizaji wa wazi dhidi ya vyama vya upinzani. Na hilo lilijirudia tena Oktoba 2020 katika uchaguzi mkuu wa Muungano na hata huko Zanzibar. Kwa hiyo ilitarajiwa pia kwamba mwaka jana 2024 Novemba kwenye uchaguzi wa serikali za vitongoji, vijiji na mitaa yangejirudia yale yaliyojiri 2019 na yaliyojiri 2020, na ikawa hivyo kwa sababu kimsingi miundombinu ya uchafuzi ilikuwa bado iko pale pale. Kwa hiyo pasipo kuondoa zile kasoro, kwa kweli kunakuwa hakuna maana kwa vyama hivi vya upinzani kushiriki katika chaguzi hizi. Kwa hiyo ajenda ya Chadema kuhusiana na umuhimu wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi ni halali na ina msingi na ina mantiki. Lakini kwa kauli za Wassira, za mzee Wassira, ni kwamba Chadema hawana uhalali wa kusema hivyo. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema kwa neno moja, ni kwamba kuna ku-panic ndani ya CCM, ikiwa ni pamoja na huyo mzee Wassira mwenyewe. Na kimsingi huyu mzee ana miaka 80, japo hatupingi watu kuwa wazee na unajua wote tunaelekea huko, lakini hana mawazo mapya. Mtu ambaye amekuwepo madarakani kwa takribani uhai wake wote, muda mrefu wa uhai, takriban nusu robo tatu ya uhai wake, toka enzi za marehemu Mwalimu Nyerere, ikaja kwa marehemu mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa marehemu Benjamin Mkapa, kwa Rais Jakaya Kikwete, marehemu Magufuli na sasa Rais Samia Suluhu Hassan. Hana jipya. Hiki ni kipindi kingine, hizi ni zama nyingine. Lakini ukiacha hilo kando, mwingine ambaye ameongelea pia kuhusiana na swala hilo ni mwenezi huyu, katibu mwenezi wa CCM, Mheshimiwa Amos Makalla akiwa huko Zanzibar, naye akasema kwamba Chadema wanaleta hii ajenda kwa sababu hawana hela ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kama wanatafuta kisingizio ili wasishiriki katika uchaguzi. Akaenda mbali zaidi na kudai kwamba mabadiliko ya sheria za uchaguzi ni swala la serikali, ni swala la kisheria na sio swala la vyama vya siasa. Na akadai kwamba tayari marekebisho yameshafanywa, hakutokuwa na mgombea ambaye atapitishwa bila yani ile atapitishwa kwa sababu hana mgombea. Kwa hiyo kukiwa na mgombea ambaye hana mpinzani bado atapigiwa kura ya ndio au hapana, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma ambapo mtu asipokuwa na mpinzani anatangazwa moja kwa moja kuwa mshindi. Kweli ni swala zuri, lakini bado kuna mabadiliko mengi sana yanayohitajika katika swala zima la sheria za uchaguzi. Kadhalika kwa kidogo, japo sio kiasi kikubwa sana, kuna hawa wanaitwa machawa wa Chama cha Mapinduzi, nao wamekuwa wakiongelea sana kuhusiana na Chadema, kuhusiana na Mheshimiwa Lissu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna hali fulani ya ku-panic, lakini kubwa kwangu binafsi ni kwamba nimeongea na baadhi ya waandamizi wa chama hicho na wanakiri kwamba ujio wa Mheshimiwa Lissu utawasumbua, na wapo baadhi ambao wanakwenda mbali na kusema kwamba tusipojipanga mwaka huu tunaweza kuikabidhi Ikulu kwa wapinzani. Ni mapema mno pengine kufikiria hivyo, lakini kadri tunavyokwenda nadhani utapata wasaa wa kujadili masuala mbalimbali yanayojiri kuhusiana na uchaguzi huo mkuu, lakini pia kutokana na kuhusiana na uongozi mpya wa Chadema. Jingine kwa kifupi tu ni kuhusu hii kauli sasa ya Chadema ya No Reform No Election, kwa maana ya kwamba pasipo mabadiliko kutakuwa hakuna uchaguzi. Kama nilivyosema awali, kauli mbinu hii au ajenda hii ina mantiki na ni halali, kwa sababu hakuna sababu ya kushiriki katika chaguzi ambazo unajua kabisa matokeo yatakuwaje. Na wapinzani wamejaribu, kama ACT Wazalendo ndio wameshiriki chaguzi nyingi, karibu chaguzi zote, lakini wamehujumiwa hata katika vichaguzi vidogo vidogo vile wamehujumiwa. Kwa hiyo yayumkinika kutokuwa na shaka kwamba uchaguzi mkuu wa 2025 ukifanyika kwa kuzingatia kanuni zile zile za uchaguzi zilizoharibu uchaguzi mkuu uliopita 2020, zilizoharibu uchaguzi wa juzi wa mwaka wa Novemba 2024 na ule wa Novemba 2019, kwa vyovyote vile uchaguzi huu unapoteza maana yake. Kwa hiyo hoja hiyo ina mantiki. Msimamo wa Mheshimiwa Lissu ambao hata kabla Mheshimiwa Mbowe hajatoka madarakani aliliongea hiyo kwamba pasipo mabadiliko hakutokuwa na umuhimu wa kuwa na hizi chaguzi. Na Mheshimiwa Lissu amekwenda mbali kusema kwamba yeye yuko tayari uchaguzi usogezwe mbele ili hizi sheria ziweze kubadilishwa. Hata hivyo kuna changamoto kadhaa. Changamoto ya kwanza ni kwamba kama Chadema watasusia kushiriki katika chaguzi hizo au uchaguzi huo mkuu, CCM wataendelea, kwa sababu tunafahamu huko nyuma aliyotokea. Chadema wameshawahi kususia chaguzi kadhaa, japo ni hizi ndogo, na CCM wakashiriki na wakajitangaza. CCM hawana aibu katika hili, wanasema ukisusa sie twala. Kwa Kwa hiyo watafanya hivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na hili ndio gumu zaidi, ni kwamba CCM hawawezi kujifunga kitanzi kuruhusu sheria mpya au kanuni mpya za uchaguzi ambazo zinaweza kukitoa chama hicho madarakani. Na hapa swala sio tu CCM kutoka madarakani, kuna watu wanaweza kwenda jela, kwa sababu imagine Mheshimiwa Lissu kaingia Ikulu, kuna uwezekano mkubwa katika kufuatilia mikataba mbalimbali, masuala ya kifisadi na nini, kuna watu wanaweza kwenda jela. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida ni vigumu sana watu kuruhusu huko CCM haya yakatokea. Sasa swali linabaki kwamba Chadema watafanya nini endapo CCM watakataa, na it's likely kwamba watakataa kwamba hatutofanya sheria kama hivyo wanavyoongea wakina Mheshimiwa Makalla kwamba tayari kuna mabadiliko, kwa sababu kuna tume ya uchaguzi ambayo inaitwa mpya, lakini kilicho upya wenyewe ni jina, sio muundo wa tume jinsi ulivyo, unaona. Na hilo la kusema kuhusu katiba mpya is unlikely kwa sababu wao CCM tayari wameshasema kwamba imebaki miezi michache, kwa hiyo muda hautoshi kufanya mabadiliko ya katiba, fedha, mwaka wa uchaguzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa, naweza kusema asilimia 99.9 kwamba CCM hawatokubali hayo mabadiliko yanayohitajiwa na Chadema. Kwa hiyo endapo Chadema watasusia, CCM wataendelea na uchaguzi kama kawaida, na hii inaweza kuwanyima Watanzania haki ya kupata mwakilishi wa kupambana na CCM, kwa sababu kuna mwamko mkubwa sana huko mtaani. Kwa mujibu wa maelezo, vijana wengi wamehamasika na ushindi wa Mheshimiwa Lissu, kuna shamra shamra. Kwa hiyo hili linahitaji nadhani majadiliano zaidi, ili endapo CCM watakataa kufanya haya mabadiliko, which is likely, je, options gani Chadema watakazokuwa nazo? Kwa hiyo haya ni masuala ambayo yanahitaji nadhani majadiliano ndani ya Chadema na nje ya Chadema. Na mimi binafsi nimejaribu kuhamasisha, niliandika huko kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani unaitwa Twitter, kwamba Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Heche na viongozi wengine wa ngazi za juu wa Chadema waangalie uwezekano wa kuwaengage wa Tanzania hususan vijana, na nikapendekeza sehemu kuu mbili ambazo wanaweza kuanzia. Moja ni Instagram na TikTok. Huku ndio kuna hao wanaitwa Gen Z wa Kitanzania, wengine wanaita vijana wa ovyo, wengi wapo huko. Hawa ndio watu ambao wanaweza kuelezwa hali halisi jinsi ilivyo na pengine kuchukua hatua stahili. Kwa hiyo hilo tutaliongea kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini naona kwa sasa niishie hapa. Nilitaka tu kugusia kuhusu masuala mawili na mustakabali wa siasa zetu, hasa kuhusiana na uongozi mpya wa Chadema. Nawatakia wakati mwema, asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.